Yani quality ya mpira wanaocheza Yanga ni kwa CAF Champions League unakutana nayo kuanzia nusu finali na finali.
Na finali.
Na watu wanaocheza nusu finali na finali Afrika wanajulikana kila mwaka. Kwa hiyo unaona kabisa kwa mpira huu hata kwenye michuano ya kimataifa Yanga utapata ushindani.
Aje Wydad, aje Al Ahly,
Kwa Afrika hakuna timu ambayo inaweza kutuzingua kiukweli. Yanga hii, kwa sababu ngoja nikwambie, hii Yanga mpira tunaocheza sisi ni mkubwa sana, lakini sisi wa Tanzania huwa hatupendi kuamini kitu cha kwetu cha nyumbani.
Mamelodi
Hemu fikiria kama mpira huu tunacheza sisi, angekuwa anacheza Mamelodi Sundowns, angekuwa anaimbwa kila siku. Angekuwa anaimbwa kila siku, lakini kwa sababu ni Yanga, ndo tunapata ile kauli kwamba Yanga amecheza na timu mbovu. Yaani Yanga, yani timu kabla tucheza nao sisi Yanga inaonekana ni bonge moja la timu, kile kodi, kihistoria, kwa ukubwa, kwa hela, lakini tukishacheza nayo inashushwa viwango kwamba ile ni timu mbovu.
inakuwa mbovu. Leo unashinda ngapi? Unacheka.
Kwangu mimi naona huu ndio utakuwa mchezo mgumu sana kwetu katika msimu huu toka uanze kwenye mechi za ligi hizi mbili tulizocheza. Huu ndio utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Yanga na Namungo haijawahi kupatikana mechi rahisi hata kidogo, na hii ugumu unaongezeka kwa Cedric Kaze. Unajua Kaze amehudumu Yanga karibia miaka miwili. Anaweza asijue mbinu za sasa za Gamondi, lakini kuna mambo mengi anayajua kutoka ndani ya timu. Anawajua wachezaji kama wakina Dickson Job, wakina Ibrahim Bacca, ameishi nao kwa muda mrefu, anawafahamu kwamba anaweza akaja na mbinu ambazo zikashtua, lakini hii haimaanishi kwamba Yanga tunaweza tukakosa ushindi mbele ya Namungo. Ushindi utakuwa pale pale. Kipindi cha kwanza game itakuwa ngumu sana. Kadri muda utakavyozidi kwenda Namungo atachoka kwa sababu fitness ya wachezaji wa Yanga iko juu.